Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Uhuru bila nidhamu ni wazimu. Maana yake ni kwamba hakuna uhuru usio na mipaka. Nikaenda mbele kwa kusema hata kaka yangu Mheshimiwa Mbowe analifahamu hilo. Ndiyo maana wakati ule ambapo wakina Kubenea na Mzee Komu walipodhani wana uhuru usio na mipaka, wakakaa kuikosoa kamati kuu ya Chadema. Kamati kuu iliwaita na kuwapa onyo kali, na taarifa iliyotoka kwa umma ya Chadema ilionyesha wale watu walikuwa waungwana, wakakiri makosa, lakini bado walipewa jukumu la kwenda mbele ya jamii na kuomba radhi wa Chadema wote. Sasa kama CAG angekuja hapa akakiri kosa akaomba radhi, labda tungefikiria. Hajawa muungwana kama alivyokuwa akina Kubenea. Labda niseme kazi ya bunge mnaofahamu, na wabunge tukubaliane jambo moja, tunao wajibu wa kulinda madaraka ya bunge kwa wivu. Haiwezekani bunge lije lichafuliwe halafu wewe mbunge ubaki huko salama.
Mheshimiwa, taarifa. Mheshimiwa, taarifa.
Sasa najua kazi ya bunge ni kutunga sheria, kusimamia serikali na kuwakilisha wananchi.
Taarifa, Mheshimiwa. Taarifa, Mheshimiwa.
Kwenye kutunga sheria, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona bunge hili limetunga sheria nzuri kwa ajili ya wananchi.
Hakuna taarifa huku, Mheshimiwa.
Mwaka jana tumetunga sheria ambayo ya kurekebisha sheria ya madini ambayo tumeona imeongeza mapato kwa taifa letu, bunge hili la Tanzania. Lakini kama haitoshi, kwenye kusimamia serikali, mimi niko kamati ya PIC, tunasimamia mashirika ya serikali, mashirika ya umma zaidi ya mashirika 200, na tumeona mwaka jana, kwa sababu tumekuwa tukiwapa maelekezo mazito, kwa mara ya kwanza mashirika ya umma yameanza kutoa magawio kubwa. Mwaka jana wametoa zaidi ya bilioni 700, na tunategemea mwaka huu watatoa zaidi ya trilioni 1. Hiyo ni kazi ya bunge kusimamia serikali kufanya kazi. Sasa na tumewakilisha wananchi vizuri, na sheria hizo hizo na miongozo ambayo bunge inatunga na kutoa kwa serikali ndio imesababisha nchi hii inatawalika, nchi imekuwa nzuri. Juzi kumetoka ripoti ya Global Peace Index ambayo inaonyesha Tanzania kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nchi ya kwanza kwa kuwa na amani, Tanzania. Nchi lakini ni ya 7 Afrika na ni ya 51 duniani. Sasa anatoka mtu anakuja anasema bunge dhaifu. Anapata wapi mamlaka haya? Kwa mimi Naibu Spika, naunga mkono hoja. CAG ametukosea adabu, ametukosea heshima, na mimi naunga mkono hoja kamati kwamba hatuko tayari kufanya naye kazi. Tunahitaji mtu mwingine ambaye tutakuwa tunaongea pamoja, twende pamoja kusaidia taifa. Naomba kuunga mkono hoja.